Mjambo na karibu ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, siku ya 4 tarehe 23 mwaka 2025 mwezi wa 10, tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza kugusa kwenye titre nitakupeleka moja kwa moja kwenye description, na hapo utakutana na linki ambayo itakuunga moja kwa moja na chaîne yetu ya WhatsApp. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho, sauti yetu habari zako. Na kwenye habari zetu za asubuhi ya leo tutaongelea matukio mbalimbali na mapigano makali yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho ili unapata habari za kuenea. Mapigano makali kati ya waasi wa AFC M23 dhidi ya wazalendo huko Nyangezi Walungu. Kumekuwa na mapigano makali yaliyodumu kwa siku mbili mfululizo katika eneo la Nyangezi, wilaya ya Walungu, mkoani Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano haya yalikuwa kati ya waasi wa vuguvugu wa ADF na waasi wa M23 na wapiganaji wa wazalendo. Mapigano haya yalianza na kuendelea kwa siku mbili kuanzia Oktoba tarehe 21 mwaka 2025 na kuendelea hadi Jumatano Oktoba tarehe 22 mwaka 2025 katika eneo la Nyangezi. Nyangezi iko umbali wa takriban kilomita 45 kutoka mji wa Bukavu. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba mapigano haya yamesababisha vifo vya raia wasiopungua 7. Maelfu ya wakazi wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kuelekea maeneo salama, hususan kuelekea mji wa Bukavu. Shughuli za kiuchumi na shule zimevurugika na kupooza kwa kiasi fulani kutokana na hofu. Kwa mfano, shule kadhaa ikiwemo Complexe Scolaire Weza ilifungwa. Hadi sasa hali ya usalama bado ni tete, huku wakazi waliobaki wakitishiwa na uwepo wa makundi yenye silaha. Hata hivyo, barabara kuu inayounganisha Nyangezi na Bukavu inaendelea kutumika ingawa kwa tahadhari kubwa. Mapigano kati ya AFC M23 na wazalendo yamekuwa yakijirudia katika eneo hili na maeneo mengine Kivu Kaskazini na Kusini, licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kama yale ya Doha. Mashirika ya kiraia yanatoa wito wa amani na kuzitaka pande zote zisimamishe mapigano ili kuzuia mateso zaidi kwa raia. Mgogoro huu unaendelea kuzidisha janga la kibinadamu katika eneo la Kivu Kusini, huku mahitaji ya haraka ya wakimbizi wa ndani yakiongezeka. Wito unatolewa kwa jumuiya ya kimataifa na mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati ili kurejesha amani na utulivu. Wapiganaji 40 wa kundi la waasi la AFC M23 wakiwemo maafisa wa ngazi za juu, meja na naoza, walijisalimisha siku ya Jumatatu Oktoba tarehe 20 kwa vikosi vya eneo la 34e Region la jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Taarifa hii imethibitishwa na vyanzo vya kijeshi. Kujisalimisha kwa wapiganaji hao kulifanyika katika maeneo ya Rutshuru, Masisi, Walikale pia na Kalehe. General Dieudonné Kasereka, msemaji wa 34e Region la jeshi, alieleza kuwa idadi kubwa ya waliojisalimisha hivi karibuni ni raia walioandikishwa kwa nguvu, askari wa zamani wa FARDC na maafisa wa polisi waliotekwa nyara katika mji wa Goma na Bukavu. Na kumwisho wa habari, acha tukuunge moja kwa moja na habari kutoka Congo Info 75, chaîne ambayo inaendelea kuwapatia machambuzi mbalimbali ya habari za mapigano zinazoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baki nasi hadi mwisho.
Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifuata. Congo Info 75 tuko na kuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Drone ya FARDC imepiga na kudétruire site stratégique sana ku M23, fasi kwenyewe logistique yabo yote inekalaka na Imelunguza kabisa, hakuna kitu yenyewe imebakia, na hii kitu imefanya M23 imelalamika sana kwa macommuniqué zenyewe bamefanya. Donc drone ilipiga mwingine yenyewe banaita Nyarushamba. Donc hapa Nyarushamba imekuwa site kabisa stratégique ya logistique ya M23. Sasa hii drone bwana inaenda kudétruire kila kitu, hakuna kitu kenye imebakia na imetetemesha sana ba M23. Unaya kama hizi mabombardement zinakuwa hatari hatari sana ku M23. Donc banaanza kosa kwa kukimbilia, na imefanya pia bamingi bajiripoti. Utakumbuka kama depuis hizi mabombardement zinaanja na njo wakati yenyewe basoda yote ya M23 bameanza kujiripoti. Donc ukiangalia ku statistique, à peu près les première promotion ya nini ya bacommando ya M23, bamingi bamepoteza maisha na bamingi bote bameishia kujiripoti sababu hakuna kwa kwenda tena. Sasa hivi hizi bombardement zinakuwa grave. Donc depuis mardi ya hii wiki à peu près 40 soldats ya M23 tena imejiripoti na bamejiripoti Masisi, Rutshuru na Walikale. Donc hizi depuis mardi hii mingine tatu 40 soldats ya M23 imejiripoti kufatana na information yenyewe iko kwa sasa. Na utajua kabisa kama hii mardi kulikuwa frappe yenyewe kabisa, drone ilipiga kote ya Kalembe na ikabombarde maposition ya ba M23, na unajua wakati bombardement inafanyika ni kitu kia kushtukiza. Donc Sukhoi haiko na kuya tena, sababu Sukhoi ni avion yenyewe iko na bruit. Donc hii drone iko na kuya inabombardeaka watu bila kujua. Sasa hii vraiment inacauser perte kubwa, donc perte ya mingi sana mu armée ya barebelles, donc mu F munani mu M23 na RDF inakuwa shida. Balipigwa Kalembe, bakapigwa Ihula. Sasa unaona kama hizi position zote zimekuwa détruit, hakuna kitu yenye imebakia. Unajua siku zinapita huku kote ya Masisi bamekuwa naisha kuwa na stratégie ya kufanyaka wakati Sukhoi inakuya, sababu Sukhoi ni avion balikuwa nasikia bruit na banaiona nakuya kubombarder, banakimbia banaenda jifunga mu manyumba ya ba population. Lakini sasa hii système ya drone, surtout hii drone CH kama 4 inakuya kabisa, hakuna mwenye iko nasikia, iko nakuya ina détruire tu, hakuna kabisa bruit, hakuna sauti, inapiga na inajendea, na inaweza piga hata iko mbali, inapiga kule, inakuya kubomola hapa na inakunja na inarudia, hakuna mwenye anaweza iona. Hii njo shida sasa yenyewe M23 bako nayo sasa, na hii imetuma basoda bamingi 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 bamejiripoti, bengine bameshikwa. Donc batoto ya batu banakosa wapi kwenye bataenda, unaona? Na aba Barwande benye biko natoka Rwanda benye banaingia balisha biko nakuya tu basi ni service commandé, lakini kwa ukweli nabo habataki juu ukiangalia pia hata Rwanda yenyewe bilio binakuwa vya mingi, ifo uone gisi ba mama banamuke biko naanza kujilamenter, banaogopaka kameme, lakini cette fois-ci banaanza kubisema waziwazi. Donc unaona kama mambo ilishaharibika, bajeunes banaisha. Ukiangalia basoda benye banaanza shikwa sasa bamingi tena, unakuwa naona bako na macarte ya Masomalia, macarte ya Makenya. Donc unaona kama bajeunes ya Rwanda bamingi banaishia huku mu mapori za Mawalikale, mapori za Masisi, mapori za Fizi huku. Sasa wasoda wa mingi bameanza kushikwa huku mu ligne de front, biko na macarte mbalimbali, ba Somalia, ba Kenya, kama na bawapi, donc unaona kama ni dégâts. Lakini pia mapambano makali sana kati ya bazalendo na M23 mu localité ya Kazinga. Huku Kazinga iko tu toujours mu territoire ya Masisi. Bamepigana sana, M23 ilienda kuattaquer maposition za bazalendo pale, bamepigana sana kweli, bamepigana bamepigana, lakini sasa kufatana na information locale yenyewe inatoka kule, banasema kama bazalendo banaréussir kubafukuza ama kubarepousser ba M23 mbali na ile maeneo, na kama maeneo mingi yenyewe bazalendo biko ni maeneo yenyewe balinyang'anya ku M23, sababu M23 wakati ilikuyaka ikaingia ingia maeneo mbalimbali ikafukuza wazalendo, lakini bazalendo walipigana tena sana bakarécupérer ile maeneo. Sasa hivi M23 tena iko napenda irécupérer ile maeneo. Sasa wazalendo vraiment wanasema habitawezekana tena, njo biko wanafanya, banakuya banapigana, binashindikana, banaenda kwa tena. Unaona kama na benye ba M23 bako démoralisés sana juu biko na kila wakati batapata frappe, batakuwa bombardés na position zote zitalungula. Sasa hii pia imebadémoraliser vibaya sana, banakuwa habajue bafanye nini, na njo cause yenyewe ba mingi banaona tu kama umwe Bajipeleke ku FARDC, bende abo bapumuzike kule, kwa kuwa hakuna kenye bako na fia, bako na fia muvide, bako na fia bure, bako na fia situ aba Bakongole benyewe balishikwa kwa kinguvu, batoto ya batu balishikwa Goma, Bukavu, nye benye munaona situation yenye imekuwa naendelea. Hata bakipata occasion banaona sema hapana, ifo kwenda kujiripoti, bende bapate namuna ya kupumuzika. Bengine ni baminere njo bali babebaka kule, bengine balikuwa batoto wa masomo, masomo bakabakatia. Sasa imekuwa occasion wakati yenye banapata tu mwaye biko 10 15, banajipeleka banaenda kujiripoti, banaenda kupumuzika kwa FARDC. Tunabakumbusha pia msisahabu kama Sylvain Ekenge, General Sylvain Ekenge alifanyaka appel, porte-parole wa FARDC alifanyaka appel akasema kama kila Congolais mwenye iko mwa hii armée ya kuservir Rwanda, avant mambo hayakuwa mubaya, avant kihama kiabashukia, baanze kujiripoti kokote kwenye banajua FARDC iko wala kwenye banajua wazalendo biko, bende bajiripoti wakati kihama hakiabashukia. Na ukweli aba benye bamekuwa napigwa huku Masisi, Walikale, mubaulize, batabaambia kihama kenye bameona. Njo maana tunabaambia bandugu benye muko najitia ma M23, najua bamoya bako ni jutu balishikwaka na abayapata occasion, parce que tuko naongea nabo hapa matelefone, hata kama biko nafanya bakiona mmoya akiongea kidogo banamunyang'anya telefone, mamiti za mingi, maanake ni kupigwa mafimbo kienyeji. Imagine biko na sukuma basoda mbele bakina FARDC, banamubeba tu abampatie bunduki. Sijue kama ni confiance njo habana nabo, atujue ni nini, sijue ni système gani ya kukamata basoda kubabeba na kubatuma kuvita bila bunduki. Sijue kama ile miti yenyewe banampatia mtu kimuti, kile kimuti njo ataenda kukitupa, kinaenda kumugusa mzalendo kinamuua. Kile muti njo atakitupa kinaenda kumugusa FARDC kinamuua. Donc unaona kama hawa watu ni baharibifu tu, ni baharibifu, hakuna kenye balikuya fanya hapa Mkongo, balikuya kupiller minerais na kuua bakongomani bantu kubamaliza bote. Njo kenye kiko hapa tuko naona. Koma utaweza kukamata soda unamutuma bila kuvita, na hii vita yenye iko nguvu, unamutuma mbele ya FARDC ndiye apigane na FARDC na bazalendo na kimuti, wakati ingine hana kitu mu mikono. Sasa kichwa, donc ile kichwa ile mandevu kuna beba mbele njo yenye itenda kuua, itenda pigana na ba FARDC. Ile tumbo iko nabeba mbele njo itenda kupigana na bazalendo. Ah, banakuya banajihami, biko na lazima ya kubafukuza, kisha mnamutia mtu huku mbele hana bunduki na muko na msukuma mbele. Nimeona ka video kamoya, ah, Banyarwanda biko napiga basoda mafimbo, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Sasa asonge mbele na hana bunduki mikono, huu mtu kuna mutakia ende akufe tu. Si, unaona kama ni système ya kuua batu juu kama ni soda kweli unapasha kumpatia bunduki ende apigane, lakini wakati aumpatie bunduki ende apigane, maana yake souci yako we ni kumutuma, ni kubatia tu kule mbele bende bakufe bakufe kufe bapunguke, nyie mubakie huku mkutawala. Oh, tutabatawara, tutabatawara. Njo tulishaona objectif yenu, sababu hakuna kia maana kenye muko nakyo nyie kama ba Rwanda benye muko ndani ya Kongo, atuone kia maana kati yenu. Tuko naona ni uharibifu tu, na njo unakuta hasa wenyewe wa M23 na hii mamedia yabo, mamedia ya batu ya kuzimu, mamedia ya mashetani, mamedia ya batu ya kusema bongo. Bikongole bimwa bisha jifanya biwelewele vya kuwa naongea bongo kila siku, unaona, na biko na trouble ba Kongole benye biko na akili, na unakuta bakongole biko na akili nabo banaingia mwa ile mchezo hapa. Sasa banakuwa biko na ba trouble, oh, nani Nangaa anakufa, Nangaa anakufa. Eske Nangaa kufa wala kupona itabasaidia nini mon cher? Musiwazie kama Nangaa njo mwenye hii rébellion. Mwenye rébellion yake ni président wa Rwanda na Kabila. Kabila mwenye alikuwa na badiriger Kagame na Kabila njo benye hii rébellion. Nangaa balimutia tu pale, naye iko na regretter. Nangaa iko na anajuta kwa nini alikuwa kujiingiza mumoto. Hayue kama wakati yoyote naye bateza kumuua. Jua aba watu ni watu benye abakuwake sawa, ni batu benye banakugeukiaka kila wakati yoyote, munachekaka, lakini anytime wanakugeukia na wanakukata kichwa. Unaona? Nangaa hana kitu, Nangaa hana mot à dire mwa hii rébellion. Muko najisumbua na Nangaa bure. Nangaa haiko njo mwenye ko naongoza hii rébellion. Benye biko naongoza njo bale bale. Hapa sasa hivi tulibaona Nairobi. Nairobi bakisha panga mipango yabo ya kufanya benye batafanya ndani ya Kongo huku Rwanda. Kisha sasa ule baba yenu anaitisha sasa hivi Congolais. Unayo tabia ya nini ya mtu wa ukimwi? Mtu wa ukimwi hapendaye kufa yeye peke.
Anapendaka acha na gabula maukimwi we kwa sasa atakufa abebe ba mingi. Na njo tabia ya shetani. Shetani ni sawa na mtu wa ukimwi. Shetani anapenda asipate hata bakristu benyewe, donc un jour kusipatikana hata bakristu benye ile siku Yesu atakuya bamulaki Bwana mawingoni. Anapenda aba batu bote biko najiita bakristu bakristu bote akufe nabo, ile siku Yesu atakuya aanze kucheka asema hata kama utaniua utanilunguza nitakufa sie bote na bakristu benye ulikuwa unajivunia. Njo nani objectif ya shetani na objectif ya Barwande na Kabila njo ile ile. Bakishapanga mipango yabo kule ya hivi yote bako na panga, anakamata sasa hivi politicien byenye biko facile kumanipuler bikongomani byenye habina akili, unakikuta kilisoma kiko na madoktora hata mbili tatu, biko facile kubinunua avec pesa kidogo, $1000 $2000, bakikipatia le panda avion ukuye kinakuya. Sasa banabatia mbele aba bako naongea ongea ma français ma français ma français ma français, donc dunia tu ione kama sitakufa mie peke, tutakufa sie bote. Ana donc, biko na exécuter mipango yabo yenye balipanga Rwanda kupitia nyie peke bakongole, njo vitu yenye biko sasa. Bile vyote usiseme, unakuta bipapa benye bilisoma benye bingefanya ma œuvre ndani ya hii nchi, benye bingefanya bitu benye un jour tunabijengea mamonima, tunakuwa nasema tulikuwa na intellectuel fulani alifanyaga bitu fulani. Saa gisi Lumumba alifanyaga kazi yake, leo hii tunamwongeaka Lumumba haiko Kongo tu, hata Rwanda Lumumba iko modèle, hata Bulaya Lumumba iko modèle. Ukienda Risi kuko ma université ya Emery Patrice Lumumba. Afrika hii yote Lumumba iko inspiration ya nini, ya modèle ya ba politicien gisi balipasha kujicomporter, batu benye balipigana vita ya liberté ya kweli. Lakini sasa a betu aba a betu donc bametengeneza culture moya ya bwizi yenye Mobutu alibaachia. Sasa inakuwa njo vile ye haiko pale mkujali nini yenye itakuwa conséquence gani yenye itakuwa pale ku population, ye haiko kule. Ye kenye anataka bampatie tu pesa na madoktora yake yote anaitupa, donc anashindwa kudéfendre zile madoktora zenyewe. Kwa mfano unakuta mtu alifanya droit, ole adéfendre masomo yake mbele ya population yabo, afanye maœuvre zenyewe masomo yenye alifanya ina exige, unakuta banampatia tu pesa ale, oh, Kanambe alituita kule, banaenda kule banakutana, basi bonjo banakuya sasa kuexécuter byenye Rwanda inataka ndani ya nchi ya Kongo. Na waza muliona hapa bitu byenyewe ancien chef d'état major général Kiwewe alifanya, ma message zilitoka mu telefone zake balizipublier, kila mtu alionaka na biko naongea na iko na influence bengine ba mingi asa mufanye kazi mbio mbio, ile kazi kisha rendez-vous tutakutana ku pays des mille collines kule njo kwenye kuko champagne. Unaona déjà pale aliongea mu mifano ile champagne njo saba tafika kule sasa njo bagabulane mamilioni yenye balikuwa baisha ba proposer, njo vile bikongomani biko. Mimi nawaza muliona hapa tulipublier message ya basoda benye biko nauzisha ration ya basoda. Général muzima u général tulimuita, tukamuita, tukamwambia e bwana, benye huko nafanya ni mubaya. Nawaza muliona réponse, mutafute info yenye inapita muone réponse yenye ule général alipana yeye kama njo commandant région Mundose Constant. Tulimutafuta, alikatala kabisa kujibu, na anasema oh, ni vitu vinajulikana, mi siko pale juu ya kupana nini, kupana information yenyewe ifo utafute batu ya service ya communication kama communication ya FARDC njo ubambie, sababu ni vitu vinajulikana. Anasema vitu vinajulikana, maana yake hii mafia yenye iko ndani ya FARDC inajulikana. Hii mafia iko ndani ya FARDC inajulikana, kwa nauzisha ration ya basolda banauzisha. Donc unaona kabiko na servir Rwanda mu armée ya Congo, ile yote ni kuservir Rwanda. Pesa ya soda inakuya, banashindwa kupatia soda direct, banaitia kwa mu commerce. Après kuitia mu commerce, après 2 mois njo wanataka kumpatia soda pesa ya un mois. Unaona banaanza kufanya nao commerce, na nasema binajulikana, maana yake bakubwa banabijua, chef d'état major na bengine benye bale batuma aba bamundo se kule kule Walikale banabijua. Njo réponse alipana, nawaza munaona kwa émission yenye inapita. Kisha unasema kama ule naye ni mtu wa faida ndani ya nchi. Ule haiko mtu wa faida, hata anakufa ifo kupiga mikono. Mtu batu ya hivi banakufa tunafanya fête. Unaona? C'est parce que ni batu biko natumikia Rwanda ndani ya Congo. Mukufaire souffrir ba propre bandugu yabo. Biko na faire souffrir ba propre armée yabo Mkuservir arme ya nchi ingine. Unaona kama ni laana laana vraiment. Sasa itaenda nafuata hata mafamia aba. Hii kilio ya aba soda. Aba toto ba bwana biko nakula mafranga yenyewe ya haki ya bengine. So unaona kama ni laana hii iko nafata familia mzima. Haiko bien, il faut kubadilika. General autoproclamé Guido Shimiray iko na bado anapresente bafungwa ama ba capturé ya M23 ku FARDC. Kama kawaida, mnajua kama bazalendo wakikamata ba M23 banaenda kubapana ku FARDC kila wakati.
Info ile ni purement secret.
Ungekamata wewe audio jinsi ulikuwa nakamata.
Hapana, huyu hapana, huyu hapana. Ni yangu tu basi.
Kuna shida.
Ngoja. Fa 1 2 3 4. Bado no.
1, 2, 3.
Ok, merci beaucoup. Moi général, toza na tata oyo abimi epai ya M23 na ba nani banguna na biso ba M23. Mais azoyebisa ngai, apesi ngai information, alobi ke biloko nyonso tosololaka na Motorola bango bayokaka. Baza na Motorola moko ya monene, ntango tozosolola ata tochange fréquence na FARDC na biso bazalendo nyonso bayokaka. Baza pe na appareil mosusu avant soko eyebima, ntango epumbwi bango bazomona yango na appareil na bango, ye azalaki kuna. Est-ce que okoki expliquer?
Oui.
Ouais.
Bon, ngai eloko na naloba, en tout cas na bitumba nyonso, eloko nyonso kozopangaka na bitumba, bango bazolanda. Baza na motola moko babenga yango lipita.
Lipita, kombo ya Motorola nde Lipita.
Nde komba motola na lipita. Donc nyonso oyo bozoloba na moto nyonso bazolanda.
Yeah.
Avion ave ebima na aéroport, etelemi kaka emati ka likolo, basignale mbala moko. Avion déjà emati. Bando oyebisa basoda na bango, biso nyonso bokota nini na ndaki, avion ezoya. Même na drone, même chose, kaka ndenge
Merci beaucoup. Nde ntina drone ezobeta, ntango ebeti, babeti kaka na defense, me bazoboma bantu te.
wana. Eza
Nyevo ebimeli ya bantu bala kaka.
ndenge wana.
Ah. Ok, merci. Aza A1, azalaki kosala na bureau D na TD ya 34e région militaire.
TD.
Esika bazalaki, azalaki kolanda biloko nyonso. Nde koloba ke biloko wana esengeli komona technologie ezokende liboso, bomona ndenge nini bo réviser technologie bie botala technologie mosusu po ete makambo wana bantu balandelaka biso te. Ntango mosusu tozolobaka eza na bato mabe nde baza na kati na biso, nzoka nde technologie na bango eza liboso. Omoni nde makambo ya expliquer biso. Merci beaucoup mwana.
Merci mon jeune.
Oui.
Nawaza unasikia revelation yenyewe huyu soda wa M23 anapana pale, alikuwa ka adjudant, alikuwa anatumika ku TD. Njo bakashikwa na M23 wakati yenye viongozi bakubwa baliacha bana bauzisha Goma na Bukavu. Paske bali bauzishaka njo. Unaona anasema kama avant avion ipande deja banakuwa balisha baita ba M23 sa mwikale mwingie mu mashimu avion inakuya. Njo maana tunabambia FARDC inayala amo ba M23, viongozi bote ni ba M23 na hawa batu kama hatuone mbali vraiment batatufanya mubaya. Kila siku tuko nabambia hapa kuko basoda ya mingi benye biko mu FARDC benye biko natumikia Rwanda ndani ya FARDC na ni bakongole. Kama unasikia Banyarwanda wanatukana bakongomani bichuchu, usiwazie ni bongo juu biko naona ni watu mwa habina akili. Unakuta lupapa ni lupapa lenye lulisoma lunapata grade ndani ya Kongo, banalupatia ile favere, lakini ile favere lunakatala, lunaanza kuitumikia kwa kupana nchi yake, kuharibisha nchi yake juu ya nchi ingine. Donc anaanza tumikia nchi ingine ndani ya nchi yake juu ya pesa kidogo. Avion kuna pande inaenda kubombarder deja balisha signale kama avion inakuya, mwende mupike. Unajua hapa sasa hivi mtu mweko anasema kama aliongea na pilote. Pilote anashangala, anasema biko natutuma kwa biko natutuma twende tupige mabombe, haiko kule. Donc unaenda sasa uende ubombarde fasi fulani, unafika nani mu espace inafikia wakati mmoja unatafika, wanakuambia sema uende ubombarde, donc banakupatia nini? Donc banakupatia objectif ingine, unaenda kubombarde fasi ingine kwenye hakuna ba ennemi. Donc hii kuanzia état major général ya Congo na aba bote biko natumika tumika hapa bote ni ba M23. Kama Congo haione mbali kukuwa na kamata aba watu mwenye iko nafanya tu hivi, mnamkamata ule ya kumfunga ni kumuua tu. Juu hii bitu muhimu nchi ya bajirani hawezi kuvifanya hata huko ma Rwanda, ma Uganda, Ma Burundi hauwezi vifanya, baki kukamata ni kukuua tu. Njo maana ifo nchi yetu nayo iapplique hii système. Bana kukamata uko na saliti nchi mwa hii niveau, ni kukukamata ni kukumaliza tu biishie kule. Unaona basaliti biko mingi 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 mu FARDC, na njo maana unaona batu mingi bakongole mingi habana imani na FARDC, habana imani na FARDC. Arme moya yenyewe batu biko naanza kutilia kitumaini sasa ni bazalendo, na bazalendo ni batoto tu ya mungini basi vile. Ifo uone ordre yenye ko mbazalendo. Mutuambie siku mwenye mulishaona muzalendo anaenda kuuzisha ration ya basoda. Lakini huyu bwana mwenye ko Walikale mwenye banaita Fally, huyu Fally basoda bako na mwakize kila siku mko anauzisha ration ya basoda. Si batu sawa, ni batu ya kufunga ama kubaua tu mara moja bishie kule. Njo benye biko naharibisha reputation ya nani ya arme yetu. Kisha unakuta baba ba mwizi, bauaji, bajinga njo biko napana maleso sasa. Unaona anasimama anaanza kupatia basoda leson, eh? Basoda ya batu bachini ba FARDC. Donc FARDC, ukisikia FARDC ni bale basoda benye bana magrade, njo vrai FARDC. Lakini FARDC bote be wanavala maetoile kumabega. Donc 95% ni bamwizi bote na ni bauaji bote biko natumikia M23. Ni batu tu banamkamata tu fasi mwa banamaliza binishia kule bila kuappliquer système moya yenye itakuwa kabisa ya mubaya sana kwa hawa ba FARDC, aba banani ba viongozi ya FARDC benye biko nafanya hii madega. Vraiment hii nchi haitatengemala, sababu vita itakuwa napigana, mnawaza mko napigana vita, kumbe hampigane vita, mko na uana nyie peke kunye peke. Unaya combien de fois basoda biko na akize bakubwa yabo kama biko naenda kubaingizisha maembuscade. Imagine banampatia mutu pesa, Barwande banampatia mutu pesa, anakubali bandugu yake ba FARDC anabatuma fasi kwenye bataenda kuingia mu embuscade. Alisha sikilizana na Banyarwanda bende baingize ba FARDC mu embuscade na babauwe bote juu ya nusu ya pesa yenye balimpatia nani please. Ni roho gani yenyewe haba kubwa ya nani ya FARDC biko nayo yenye iko nakuwa natuma mutu anawisha 15 20 40 50 soldat ya nani ya FARDC juu ya pesa yenye balimpatia, anaenda kuingizisha batoto ya batu mu embuscade. Kisha vibatu vya hivi unasikia wanakifunga siku kidogo wanakifungula, vibatu tu vya kupata na kupiga tu masasi vineshia kule. Il faut kuchanger. Na hapa sasa hivi tutaappliquer système. Tukipata numéro tu ya kiongozi wowote mwenye iko nafanya mabaya ndani ya tutakuwa na publier numéro zabo, kila mwananchi aanze kubaita na kubaambia byenye bako nafanya bajihazari, sababu sie njo benye tuko nateseka. Na kama hatuone mbali vraiment tusimame saa gisi bazalendo banasimama hapa, sie bote, kila mwananchi acha kwa na bale bakongole biwelewele bichwa bunga bale wenye biko kila siku biko nafanya publicité ya Rwanda ndani ya Kongo, achana na bale. Usoda wa FARDC anasema bako na Motorola moya ya kabambi. Kwa ile Motorola ya kabambi njo banakuwa biko na contrôler ma fréquence zenyewe FARDC na bazalendo wanakuwa biko naongelea byote, banakuwa biko nasikia. Na utakuta zile mafréquence ni kiongozi moya wa nani wa FARDC njo tu mwenyewe anabatumia fréquence zenye batakuwa biko na utiliser comme ça bako nasikia kila kitu. Unaona? Vraiment ni hatari ndani ya hii Kongo. Ewa tusimame, si bakongole tunapasha kusimama, sababu hii nchi tukiipoteza, ndugu yangu, hatutaipataka tena, sababu bajerani na dunia mzima bako na envie, maana yake hii nchi grave. Ni bora tukose pesa, lakini tukue kila batu bawe ndani ya nchi yabo.
Uone njo hapa na mamatelas, njo hapa, njo hapa, njo hapa na mamatelas banaanza panda. Okay.
Mapambano makali sana yanaendelea kati ya bazalendo na M23 Nyangezi. Donc Nyangezi vraiment journée ya mercredi ni moto sur moto. Mwingine nye banaita Businga, Businga, Ishunda na Mubumbano na Mukanzo. Vraiment kule njo kwenye vita inapamba moto kati ya bazalendo na M23. Donc iko vuta ni kuvute. Donc balipigana kwa ile milima ti après kupigana milima bakashuka sasa ndani ya centre yenye ya mwingine ya Businga, njo kwenye wamekuwa napigania hii mchana yote ndani ya centre ya Businga kwa ile village. Donc ni grave vraiment, il faut aba ndugu yetu kubaombea sababu vita inaingia ndani ya centre, atujue ba population batakuwa je. Tayari tumeona déjà batu ba mingi wamekimbia mafasi mbalimbali. Pia fasi kwenye banaita Bidaho kote ya Karundu, kule Karundu vita ilianza ni depuis mardi, vita kabisa iko kule kote ya Karundu Bidaho, bombe masasi mingi inaingiza population muwasiwasi tangia jana.
Mpaka mercredi vita bado inaendelea kule ngambo ya kule Karundu Bidao. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza, kitu tutakuomba tu ni kujiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Sisabu kunifollow Instagram, andika tu New Congo hapo pale, tuko na seri information yetu tuko naanzisha yenyewe itakusaidia. Nasalimia bakongomani bote benye banafataka hii chaîne yetu ya YouTube partout mu 26 province ya Congo, partout benye biko Europe, Australie, Asie, bote benye biko États-Unis d'Amérique, Patron Kapepula na bengine. Vraiment Mungu awabariki. Mwenye hayajiabonner ajiabonner, sababu hapa ni fasi tu mwa kwenye utapata info ya Swahili facile, ni ku Congo Info 75 tu, hakuna fasi ingine. Basi tukutane ku numéro ingine, vraiment merci.